J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye exclusive interview na Roger Simba. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga story kuhusu mchezo wa Simba klabu bingwa Afrika ambao umechezwa siku ya jana dhidi ya Power Dynamo, na tutapiga naye story nyingi sana kufahamu yeye amepokea matokeo ya sare vipi, lakini pointi ya msingi fahamu tunapewa udhamini mkubwa sana sana na JSM Real Estate. Hao ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Roger Simba mwenyewe huyu hapa yuko fresh kabisa na jezi yake ya MBet, jezi ya Simba Sports Club msimu wa 23-24. Ataenda kutuambia vitu vingi sana kuhusu siku ya jana vile ambavyo ameipokea, lakini pia hata wapinzani wake Simba Dar es Salaam Young Africans vile ambavyo matokeo waliyopata jana ugenini pale nchini Rwanda. Mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Shwari kabisa.
Kama kawaida, kama dawa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, weekend ndio inaishia hivyo.
Sawa sawa. Jana nina imani ulitazama mchezo vizuri sana, ndio ambao umekufanya uwe kinyonge zaidi.
Yeah, hamna, hakuna. Unajua mimi kwanza nataka kusema natoa pongezi sana kwa wachezaji wangu kwa ujumla. Unajua klabu bingwa ni mashindano magumu sana, si mepesi kama kila mtu anafikiria. Kila mtu anayekuja pale anakuwa kajipanga na kila mtu anakuwa yuko tayari kwa ushindani. Ukiangalia nani Power Dynamo walikuwa kwao Zambia Ndola huko, game ilikuwa ni ngumu sababu wale kipindi cha kwanza walikuja katika presha kubwa ya kupata ushindi. Ina maana kuna kipindi cha kwanza Simba walikuwa kama wametuwini kwenye mchezo. Kipindi cha pili Robertinho na benchi la ufundi wakawasoma tufanye nini, tunaye aweke nani, kwa hiyo tukawawini nao. Ina maana kuna muda tunacheza kama nusu uwanja. Lakini si rahisi. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana uwezo muda wote wanaweza wakaamua matokeo. Hata pia ukiangalia yale magoli yao mawili wamepata ni magoli mazuri ambayo yamefungwa kwa staili fulani. Kwa hiyo mimi nasema hivi, kwa Simba jana wamejitahidi kupata sare ugenini kwenye klabu bingwa ni jambo kubwa, ni jambo jema. Mimi na imani rudi nyumbani hapa next week kujipanga katika mchezo wa marudiano tutamuondoa.
Lakini mashabiki wa Simba mlikuwa mna matumaini sana mechi ya jana kwenda kuimaliza kutokana na hamasa ambayo tumeiona, lakini pia mashabiki ambao walikuwa wamefika pale Ndola, Zambia. Unadhani Simba ilikuwa inastahili kupata mabao pale ugenini siku ya jana?
Mengi mengi sana, ukosefu wa umakini wa kina Baleke, ukosefu tu wa wao umakini. Mimi sasa yani sipendi kumlaumu Baleke wala sipendi kusema kwa sababu Baleke ana makosa, ni jambo la kawaida. Lakini jana ile game jana alikuwa anaamua Baleke muda mrefu sana, sababu kuna goli kama 4 za wazi ambazo yeye mwenyewe amekosa yeye na kipa. Kwa hiyo mimi nasema ni kawaida kwa mchezaji, na imani yeye mwenyewe alikuwa na lengo la kufunga, lakini bahati mbaya hajafunga. Kwa kaka ukiangalia kweli Simba jana walikuwa na pressure kubwa sana ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa sababu gani? Ukiangalia viongozi wote wa Simba unaojua wewe, viongozi wote wa Simba walikuwa Zambia, wote unaojua wewe. Kwa nini? Kutoa motisha kubwa ili hii timu ifanye vizuri. Mimi nasema na cha pili napenda kumpa sana hongera yule kipao. Jana kafanya kazi kubwa sana kuondoa ile michomo nyavuni.
Sawa sawa. Pressure Roger inatokana na nini wakati Simba ni mzoefu wa mashindano klabu bingwa Afrika, na mechi ya jana ilikuwa kwenye makaratasi inaonekana kama kwenu nyie ni underdog. Pressure ilikuwa inatokea wapi? Simba tunafahamu mara kadhaa amekuwa na mafanikio ya kufika hatua ya robo finali kwenye michuano hii. Ni mbabe, klabu namba 8 barani Afrika.
Ni kweli Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora, Simba ni timu ambayo ina uzoefu kwenye klabu bingwa. Unajua siku zote wewe unajipanga na yule anajipanga. Power Dynamo alijua kucheza na Simba. Simba ni timu nzuri. Juzi kati kwenye Simba Day tulifunga goli 2 hapa, kila mtu aliona. Kwa hiyo wenyewe walielewa. Tunakwenda Simba anakuja hapa kwetu. Simba ni wazuri kila idara. Simba ni wazuri katika kwenye mashindano haya, anajua mbinu zote. Kwa hiyo lazima nao pia nao watakuwa kuna na wachezaji wao na benchi la ufundi. Ni kweli walijiandaa kuja kupambana na Simba. Ukiangalia ukubwa wa Simba na ukubwa wa Dynamo, Simba ni kubwa kushinda hata Power Dynamo. Kwa hiyo nakwambia hivyo. Simba ina ubora sana. Hata CAF pia wanajua. Simba ina ubora sana, hata Afrika pia inajua. Ndio maana hata wao walivyokuja walijua tunacheza na timu kubwa na timu bora.
Na kutoa mfano, Simba ikienda kucheza na Wydad kwa mfano game Simba na Wydad, Simba anajua pale wale ni wakubwa wenzetu wametuzidi. Kwa hiyo Simba aenda kwa attention kubwa. Hata wale jana pale walikuja kwa attention kubwa ya kutaka ushindi. Mimi nasema hivi, hongera kwao, wamepambana, wamejitahidi, wameonyesha uwezo wao, tumeuona, lakini na wenyewe mpaka dakika mimi naamini wanaelewa shughuli yao ishaishia jana. Kwa hapa nyumbani hatuwezi tukamwacha na hata sare hapati hapa kwetu.
Kuna baadhi ya mashabiki mtandaoni huko wamekuwa wakimlaumu kocha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho. Unadhani hawa mashabiki wako sahihi? Kocha kuna chochote ambacho kibaya amekifanya au kuna mapungufu yoyote mwalimu ameonyesha?
Kwa mimi unajua binadamu huwezi kila mtu ukamzuia mtazamo wake na kila huwezi kumzuia mtu anavyoona game inaendaje. Kama mimi Roja Simba nasema Robertinho hana kosa. Kwa nini? Alipanga timu kipindi cha kwanza timu nzuri, kipindi cha pili akafanya sababu zake vizuri. Pale amekosea nini? Timu kipindi cha pili ilicheza na nini tuliona ilifika stage wa jamaa wachezwa nusu uwanja na pale ni kwao, muda mwingi wao walikuwa kama ndio wanazuia. Sasa kosa lake ni nini? Unajua siku zote hizi timu zetu za Simba na Yanga mashabiki zao kuna baadhi wengine wanataka wao ni ushindi tu, kila kitu ni ushindi tu. Hata yeye kocha anatamani timu ishinde. Hata jana wachezaji anatamani timu ishinde. Goli mbili si haba, ugenini kutoa sare si haba. Ni kweli wao watakao, kwa sababu Simba ni kubwa, yaani pale ingetaka ni goli nyingi. Sasa goli nafasi tupata nyingi, lakini bahati mbaya na Baleke azijengea nyavuni. Kwa hiyo mimi sasa hivi anayelaumu labda ni mtazamo wake, ni mawazo yake, na kila mmoja ana fikira zake. Kwa mimi Roja anasema Robertinho hana nini. Kapanga timu nzuri, timu imecheza, tumeona wamepambana mwanzo mwisho na matokeo yameonekana ya goli 2-2. Si jambo dogo, si jambo baya. Kikubwa zaidi tujipange katika game inayokuja. Mtu analaumu, acha laumu, sababu ndio huwezi kuzuia hata binadamu utafanya mazuri. Sio kwenye mazuri yako yote kuna wengine watakusifia. Hata ukisema ulishe watu chakula hapa, kuna wengine pia pembeni watalaumu, kwa nini jamaa ile kaisha tu chakula. Kwa mimi sasa hivi, kwa mimi Robertinho hana shida, hana ubaya. Timu jana imeperform vizuri. Ni bahati mbaya, tujipange katika mechi inayofuata.
Sawa sawa. Jana mwalimu anampa nafasi golikipa Ayubu, golikipa ambaye ana uzoefu, golikipa ambaye ametoka kwenye vilabu vikubwa amecheza, lakini inaonekana kama anafungwa goli la kizembe sana. Ndio kitu ambacho kina trend mitandaoni, wengine hata akisema golikipa naye hawakuwafaa mashabiki wa Simba kutokana, lakini pia comment ambazo zinakuja kwa upande wa pili, labda mashabiki ambao sio wa Simba wakisema golikipa wao au golikipa wenu hakuna kitu pale. Wewe kwanza golikipa umemuonaje performance yake, lakini pia una comment ipi kwa goli ambalo amefungwa golikipa wenu Ayubu?
Mimi kwangu mimi kipa ni mwana sababu amepitia ni timu kubwa na pressure ya klabu bingwa anaifahamu, anajua, yani anajua mashindano, sio mgeni. Kwangu mimi si kipa mbaya, ni kipa mzuri. Unajua ukiangalia hata yale magoli yaliyofungwa ni kweli kuna uzembe fulani ulitokea, ni jambo la kawaida kwenye mpira, kwenye football. Hata yeye mwenyewe kuna kipindi ile goli la pili lilofungwa kama hivi kuna nafsi yake ilikuwa kama inamuuma sana. Ni goli la kizembe. Lakini ni kitu cha kawaida. Mtu ambaye anasema ile kipa sio kipa, sio kipa mzuri. Unajua mitazamo ya watu huwezi ukaizuia. Mimi kwa mimi nasema ni kipa mzuri mpaka Simba wameamua kwenda kumchukua na kumsajili kwa yeye kusaidia kwenye klabu bingwa na mwingine. Ina maana wao wenyewe walimfuatilia wakamwona anafaa na vile ni mzoefu. Haya, kwa mfano tungeshinda goli 7-5 wasingipa lawama. Hii ni vitu vya kawaida vinatokea. Mimi nasema ni kipa bora. Anaye comment kusema yule kipa Simba kachukua galasa au sio kipa ni mawazo yake. Unajua hizi kuna watu wa Simba na kuna watu wa Yanga. Na siku zote inafahamika mshabiki wa Simba na mshabiki wa Yanga hawezi kukubaliana na timu yake moja ifanye vizuri. Lazima kwenye kasoro, lazima unataka kasoro fulani. Kwa mimi nasema ni kipa bora, ni kipa mzuri. Mistake jana iliyotokea jana ni mistake ya kawaida, ni mistake ya kimpira, na yeye mwenyewe sio kama kafurahia kufungwa ile goli, ni goli kweli la kiuzembe, ni bahati mbaya.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 Na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.